Tutaanza na mstari wa kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso katika Biblia, Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4. Tutatumia lisali moja mpaka saa 12 nadhani itakuwa tayari. Kwa dakika 45 pale. Waefeso sura ya 4, tutaanza fungu lile la 11 mpaka fungu la 15. Kitabu cha Waefeso. Imeandikwa hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua, hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, kuukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Baba Mungu, ninakushukuru, asante kwa kongamano hili. Ninaamini tutakuwa na baraka kubwa sana. Nisaidie mimi na watumishi wako Jehova, ili ulifafanue neno lako ndani ya mioyo yetu, likatujenge na kutuongoza kwa utukufu wa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Kitabu cha Waefeso, walimu wetu wa Biblia wako hapa, mkuu wa chuo yuko hapa na wanachuo wanajua mnafundishwa hayo na walimu wote. Kitabu cha Waefeso kiliandikwa inavyosadikika, kiliandikwa na Paulo, na walimu hawa wa Biblia wanatuambia Paulo aliandika kitabu hiki akiwa yuko gerezani. Yeye ni mfungwa, alafu ndio aliandika kitabu hiki. Na inaonekana sio hiki tu, ni hiki cha Waefeso, kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Kolosai na kitabu cha Filemon. Alikuwa yuko gerezani amefungwa kwa kazi ya Injili, halafu ndio akaandika kitabu. Aha, somo letu ni kwa nini upo hapa, au kwa nini kanisa liko duniani? Kanisa lipo duniani kwa kusudi gani? Kanisa lipo duniani kwa kusudi gani? Paulo akiwa gerezani amefungwa, anaandika hichi kitabu. Anaandika kitabu cha Wafilipi, anaandika kitabu cha Wakolosai, anaandika kitabu cha Filemon. Nimekuwa nikijiuliza maswali sana, hata kama nilifundishwa hayo mambo au nimesoma, inawezekanaje mtu awe gerezani, mtu awe gerezani mfungwa, na alikuwa yuko kwenye gereza lenye mateso kabisa, aweze kukaa na kuandika vitabu hivi au hizi barua ambazo leo tarehe 20 na ngapi leo? 21 mwezi wa 7 2021, mimi nisome kitabu hiki na wewe umekaa unasikiliza cha mtu aliyekuwa gerezani miaka na miaka iliyopita. Ilikuwa namna gani huyu bwana mpaka kaandika hichi kitabu? Na kwa nini bado mpaka leo kuna nguvu isiyo ya kawaida ambayo tukakaa hapa lisaa zima tukisikiliza maneno ya mtu alikuwa gerezani? Hiyo imenishughulisha sana. Na baadaye nikafikiri swali jingine, mtu akiwa gerezani amefungwa, nini angeweza kukumbuka sana? Kama ni mimi ningekumbuka mke wangu na watoto wangu. Sasa na wajukuu ningekuwa nakumbuka, sijui kama mambo yao yanaenda sawa sawa. Na wewe ungeweza kukumbuka, na wewe mume wako kama umeolewa na mke wako. Mwingine ungekumbuka mashamba ya nini ya matikiti, ungekuwa unakumbuka sijui kama itakuwaje, mpunga sijui kama maji yameingia. Unajua kuna mambo ungekumbuka. Huo ni ukweli kabisa usiopingika. Halo? Ni rahisi wewe umefungwa alafu unakumbuka kanisa ulilokuwa unalihudumia, unakumbuka kanisa, watu wa Mungu kule. Kwamba mtu mmoja akaniambia, Mchungaji Paulo hakuwa na mke, ndio maana kugundua. Kuna mahali Biblia inasema mjomba wake Paulo alimwambia Paulo kwamba kuna watu wamefunga siku hawali hawanywi mpaka wakuue. Unaona, kumbe Paulo alikuwa na mjomba wake. Kama alikuwa na mjomba wake, unajua alikuwa na dada yake. Kwa hiyo Paulo alikuwa na ndugu zake. Yuko gerezani Paulo anaanza kukumbuka kanisa la Waefeso. Kwa nini kanisa liko duniani? Sasa nitaka niweke mambo matatu ambayo nitashughulika nayo kwenye semina hii, Mungu akinipa neema. Leo tutaanza jambo moja. Ukisoma mstari huo wa 12 unasema hivi, wa 11 unasema hivi, naye alitoa wengine kuwa manabii, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Sasa unaweza ukaweka namba 1, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Tutaangalia hilo. Alafu namba 2, ili kazi ya huduma itendeke. Tutaangalia hilo. Alafu 3, ili mwili wa Kristo ujengwe. Tutaangalia mambo hayo. Alafu kule mbeleni tutaangalia tusije tukachukuliwa na hila na ujanja. Tutaangalia tusije tukatupwa huku na huku. Paulo anaona kanisa ni chombo cha muhimu sana, au Wakristo anaona ni watu wa muhimu sana. Hata kama amefungwa, anawaona hao ndio ndugu zake kabisa wa kuzaliwa. Haleluya. Tunaposema kanisa, maana yake ni watu waliotengwa, watu walioitwa, watu waliotakaswa.
Amen.
Hao ndio kanisa, watu wanaoamini habari ya Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wao, hao ndio wanaitwa kanisa.
Amen.
Hilo ndio kusanyiko la hao watu wa Mungu. Sasa hawa wanatoka kutoka makabila mbalimbali, wanasikia Injili, wanaikubali. Sasa wanakuwa mwili wa Kristo, wanakuwa kanisa. Paulo anasema hivi anapoandikia kitabu hiki, anasema Mungu alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Sasa ili nisiende mbali sana, tusije tukapotezana, niende tu katikati taratibu tu, kama kusudi kubwa ambalo Paulo alikuwa anaandika hapa, anasema hao wahudumu hao ambao Mungu aliwatoa ni ili kusudi lao wawakamilishe watakatifu.
Amen.
Na kusudi la pili, ili kazi ya huduma itendeke. Na kusudi la tatu, mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe, uwe na afya ya kiroho. Lakini ukiangalia historia kwenye hili kanisa la Efeso, inaonekana kulikuwa na mambo ambayo sio ya kawaida sana kipindi hicho, kwa sababu Efeso ilikuwa na historia katika dunia. Huo mji wa Efeso ulikuwa na historia katika dunia na kanisa lilizaliwa hapo. Tunaamini na walimu wanafundisha hivyo. Priscilla na Akila walikuwa wa kwanza kwenda kufanya umishonari kule, baadaye Paulo akaenda na yeye akahusika nao kwenye huo mji wa Efeso. Mji wa Efeso ulikuwa na imani za kikorofi korofi nyingi sana, na mpaka imani kubwa sana ya kipagani ilikuwa katika nchi ile au katika mji ule wa Efeso. Wao wanaamini hivi, wa Efeso wanaamini hivi kwamba kuna siku moja watu wa Efeso waliona sanamu inatoka mbinguni inashuka, waliiona kwa macho. Watu wa Efeso waliona sanamu kwa macho inashuka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Waliiona na ilikuwa ina sura kama mwanamke, ina maziwa hapa mengi tu ya kutosha. Sasa wakaichukua ile sanamu wa Efeso hao, wakajenga hekalu kubwa, alafu wakaingiza ile sanamu mbele ya hilo hekalu. Na watu wa Efeso wakawa wanaamini wakienda pale kufanya ibada kwenye hiyo sanamu ambalo liko ndani ya hilo hekalu, walikuwa wanapata baraka katika maisha yao. Kwa hiyo Efeso ilikuwa na ngome za namna hiyo. Kwa hiyo hata kuhubiri Mji wa Efeso haikuwa rahisi sana kugeuza watu waache hiyo imani ambayo waliona sanamu imeanguka kutoka juu. Ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni ngumu sana hapo Efeso. Na wakati wa dunia ile, mambo ya ajabu, kati ya mambo ya ajabu duniani, mfano leo tunaposema mambo ya ajabu duniani, mambo ya ajabu leo tukasema mfano labda bahari ya Pasifiki, hiyo ni bahari kubwa sana duniani. Kwa hiyo hicho ni kitu cha ajabu kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Mlima Everest ni mlima mrefu kuliko yote duniani. Kwa hiyo ni moja ni jambo la maajabu duniani. Sasa kipindi kile, kati ya maajabu saba mojawapo lilikuwa ni la Efeso. Kuna sanamu iko humo ndani ambayo inaaminiwa ilishuka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Na watu wanaenda wanafanya ibada mle, wanapata baraka zao, wanaenda wanafanya ibada, wanapata baraka zao, wanaenda. Inasadikika kila siku palikuwa pana wanawake ambao walikuwa ni makuhani 1000 ndio wanatoa ibada kwenye hilo hekalu. Ilikuwa ni mambo ya ajabu sana. Ngoja tuangalie kidogo alafu tutarudi kwenye mstari wetu. Lakini kumbuka pointi ya kwanza leo tutazungumzia tu kuwakamilisha watakatifu. Sasa wanakamilishwaje tutaangalia pamoja. Tuende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Sura ya 19 kidogo tutasoma hapo, sio sana, alafu tutarudi kwenye somo letu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 23. Wakati huo kukatokea ghasia si haba katika habari ya njia ile, kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya huko pamoja na wengine wenye kazi ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali ni katika Asia yote pia. Paulo huyo amewashawishi watu wengi na kugeuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na walimwengu wote humwabudu. Unasikia hayo maneno eh? Asia yote pia na walimwengu wote hufanya nini? Humwabudu. Tuko mstari wa 20 ngapi? 28. Waliposikia hayo wakajawa na ghadhabu, wakapiga kelele, wakasema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Nataka tu nikuonyeshe hapo Efeso jinsi hawa watu walivyokuwa wanaitetea imani yao, si kwa kawaida. Mtu mmoja Demetrio akawaambia, jamani, si tu kwamba hii biashara yetu na faida ya nchi yetu au mji wetu wa Efeso utaharibika, lakini pia na Asia yote, kwa sababu mtu huyo aitwaye Paulo amewashawishi watu nia zao waache kuitumikia miungu yetu, na hiyo italeta shida kubwa. Na nataka niwaambie, mnafahamu ya kuwa huu ni mji wa mungu mke Artemi, na watu wote wa ulimwengu mzima humwabudu yeye. Kwa hiyo watu walikuwa wanatoka katika mataifa mbalimbali kwenda Efeso, sio kutalii. Sasa hivi ndio watu wanakwenda kutalii, lakini kipindi kile watu walikuwa wanakwenda kwa ibada, wanakwenda hija. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tulikuwa tunasikia huku Tanzania kwamba bwana kuna Mungu yuko huko alishuka, kwa hiyo tunakwenda ukiabudu huko, ukirudi mambo yako yamekaa sawa sawa. Hiyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo wakaanza kuweka msimamo. Biblia inasema wakajawa na ghadhabu wale watu wa Efeso kwamba nani anataka kuharibu huu utamaduni wetu, nani anataka kuharibu kitu hichi ambacho kipo hivi. Wakapiga kelele wakasema, Artemi wa Efeso ni nini jamani? Ni mkuu. Kwa sababu Paulo aliwaambia kuna mkuu zaidi ya Artemi. Aliwaambia kuna mkuu mmoja jina lake anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndiye anaweza kusaidia maisha yenu. Wakapiga kelele kwa ghadhabu wakasema, hakuna, Artemi wa Efeso ni mkuu. Tuendelee. Mstari wa 29.
Mji wote ukajawa ghadhabu watu kwake, wakimsihi asijihudhurishe nafsi yake ndani ya mahali pa michezo. Basi wengine walikuwa wakilia hivi na wengine hivi, kwa maana ule mkutano ulikuwa umechafuka chafuka, na wengi wao hawakujua sababu ya kukusanyika kwao pamoja. Wakamtoa Iskanda katika mkutano, Wayahudi wakamweka mbele ya watu. Iskanda akawapungia mkono akitaka kujitetea mbele ya wale watu, lakini walipotambua ya kuwa yeye ni Myahudi, wakapiga kelele wote pia kwa sauti moja kwa muda wa saa 2 wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Unaona, Biblia inasema mji mzima ukajaa ghasia. Sasa sitaki kuleta. Inaonekana Paulo anavyomwamini Yesu, Paulo anavyojiamini, kama anavyosema kuishi ni Kristo na kufa faida. Paulo alikuwa tayari kuingia. Rafiki zake wakuu wa mji wa Asia wakatuma ujumbe wakamwambia, mwambieni Paulo asiingie mahali pa machezo, kwa sababu hao jamaa wamejawa ghadhabu. Maana yake wanaweza wakamla mtu hivi hivi mchana peupe, mtu ambaye anataka kubadilisha kitu ambacho wanakiamini. Mimi niliposoma hii mistari mara kadhaa nairudia nashangaa, kwa sababu Biblia inasema wale watu wakapiga kelele takribani masaa mangapi? Masaa mawili. Kitu ambacho sisi kukaa kwenye ibada masaa mawili sio rahisi sana, labda kama utakuwa umejua haya tutakayojifundisha wiki hili. Halo, kwa sababu baada ya dakika 5-10 utakuwa umeshakwenda kuangalia simu yako kama kuna message mpya imeingia. Hawa jamaa masaa mawili wanapiga kelele, Artemi wa Efeso ni mkuu, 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 Artemi wa Efeso ni mkuu. Hii ni dakika moja. Wao walifanya hivyo masaa mangapi? Mawili. Piga kelele masaa mawili. Ninaweza nikaweka msingi leo tu hapa kwamba inaonyesha kuna kitu walikielewa sana. Haleluya. Yaani ambacho ungelimchanja chale damu yake ingetoka Artemi wa Efeso, damu yake ingetoka Diana, damu yake ingetoka ile sanamu, yani ndio damu yake ingetoka, jinsi ambavyo alikuwa huyo Artemi wa Efeso walivyomnywa. Jamani, tunaelewana? Mungu wetu apewe sifa. Yaani ni watu ambao usingewatoa. Palikuwa na ghasia pale kwenye uwanja, pakawa na vurugu huku watu wanakwenda huku, machafuko, ghasia kubwa. Kwa nini? Wanatetea Artemi wa Efeso ni mkuu. Masaa mawili, mpira ni dakika 90, kunakuwa na kelele za dakika 90, lakini saa nyingine kunakuwa na ukimya, mpira ukitoka nje. Hawa jamaa masaa mawili hakukupumzika, masaa mawili wanapiga kelele, na kelele yao sio tu ovyo ovyo. Artemi wa Efeso ni mkuu, Artemi wa Efeso ni mkuu, Artemi wa Efeso ni mkuu, Artemi wa Efeso ni mkuu. Yaani hata kama unataka kuingiza kitu kipya katikati yao hakiwezi kufanya nini? Kuingia. Pointi namba 1 inasemaje? Kusudi la kwanza ni nini? Kuwakamilisha nani? Watakatifu. Kusudi namba 1 ni kuwakamilisha watakatifu. Hawa ndugu wananipa picha ya kuonyesha walikuwa na msimamo wao ambao hauwezi kubadilishwa na mtu. Hata wewe ungeambiwa tu useme tu nusu saa tu Yesu, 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 nadhani baada ya dakika 25 utakuwa uko hoi, eh? Si ndio? Eh? Zikifika 30 ndio unachoka kabisa. Ukijitahidi kama umekusudia, labda uambiwe kuna zawadi nono. Hawa hawakuambiwa zawadi. Yaani moyoni mwao Artemi wa Efeso ndiye alikuwa mkuu, ndio tumaini lao, huwezi kuwageuza. Na mimi natamani sana siku hizi za mwisho tukipata neema kwa kanisa letu, turudi kwenye mafundisho ya msingi, tuendelee kuwafundisha watu habari ya Yesu Kristo. Yesu aingie kwenye mioyo yao, Yesu aingie ndani yao. Yaani wasiangalie chochote kile, wasisikie chochote kile, Yesu awe namba moja katika maisha yao.
Kwa sababu tangu kanisa lilipoanza tulihubiriwa habari ya Yesu Kristo, tukaelezwa Yesu alivyo Bwana, tukaelezwa Yesu anavyookoa, tukaelezwa Yesu anavyosamehe dhambi, tukamkubali Yesu kwenye maisha yetu. Watu wakamkubali Yesu kwenye maisha yao, wakaacha mizimu, wengine wakawa tayari wanawake kuachwa na waume zao, watoto wengine wakakubali kukosa hata elimu, wakasoma kwa tabu, kwa sababu Yesu aliingia kwenye maisha yao. Turudi kwenye ile pointi ya msingi, Yesu awe ndani kwa Wakristo tunaowatumikia. Haleluya! Hawa jamaa wakapiga kelele masaa mawili, Artemi wa Efeso ni mkuu. Na Paulo akasikia, akaona ngoja nisiingie kwanza. Hebu tuendelee kidogo, alafu tutarudi kule kwa Waefeso. Ja, tuendelee kidogo. Tulifika wapi? Tulifika mstari wa ngapi? Wa 30, 34, tuwe 35. Karani wa mji alipokwisha kuwatuliza watu, akasema, enyi wanaume wa Efeso, ni mtu gani asiyejua ya kuwa mji wa Efeso ni mtunza wa hekalu la Artemi aliye mkuu, na wa kitu kile kilichoanguka kutoka mbinguni? Basi kwa kuwa mambo haya hayawezi kukanushwa, imewapasa kutulia, msifanye neno haraka haraka. Kwa maana mmewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu wala kumtukana Mungu mke wetu. Basi ikiwa Demetriyo na mafundi walio pamoja naye wana neno juu ya mtu, baraza ziko na maliwali wako na washtakiane. Bali mkitafuta neno lolote katika mambo mengine, yatatengenezwa katika kusanyiko lililo halali. Kwa maana tuna hatari ya kushtakiwa kwa ajili ya matata haya ya leo ambayo hayana sababu, na katika neno hilo hatuwezi kujiudhuru kwa mkutano huu. Alipokwisha kusema hayo, akauvunja mkutano. Huyu karani wa mji akaja kuwatuliza watu na kuambia, mbona mnafanya ghasia? Yaani kwa swala la huyu Artemi, dunia nzima inafahamu ya kwamba ni kile kitu kilishuka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Haya mambo hayakanushiki. Kwa hiyo msifanye vurugu nyingine ambazo hazina mpangilio. Ili jambo liko wazi, linaeleweka. Sasa mtaleta fujo nyingine, mwisho tushtakiwe. Kama ni huyo Demetriyo amekosea, chukulieni, mpelekeni kwenye mabaraza, zungumzeni hapo. Hapa hakuna tatizo, yaani hakuna anaweza kubadilisha habari ya Diana ya Mungu mke aliyekushuka kutoka mbinguni. Hakuna anayeweza kubadilisha. Akauvunja mkutano, watu wakatoka wakaenda kwamba basi kumbe Artemi wa Efeso anaendelea na kazi yake. Mungu wetu apewe sifa. Ninaona watu ambao waliamini kitu chao ambacho sio sahihi, lakini jinsi ambavyo walikuwa wamekiamini na jinsi ambavyo walikuwa wanakiabudu. Sasa ndipo naona Paulo akiwa gerezani alikuwa anajua kanisa la Waefeso jinsi lilivyo, alikuwa anajua jinsi wanavyompenda Mungu, lakini pia alikuwa anajua changamoto za kule Efeso jinsi zilivyo. Ukiona anavyoandika kuanzia mlango wa kwanza, labda kesho tutaangalia huko, lakini leo ngoja tuanzie hapa jioni hii. Unaona Paulo anasema hivi, naye alitoa wengine kuwa mitume, kuwa manabii, kuwa wainjilisti, kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Yaani mtakatifu anatakiwa akamilishwe. Haleluya! Na hiyo ndio ya muhimu sana. Na mimi nilipokuwa naangalia namna gani ya kumkamilisha mtakatifu, ndio nikawa ninaona kwamba msingi wa kwanza wa kumkamilisha mtakatifu ni vizuri mtakatifu amjue Yesu sawasawa. Haleluya! Yaani akamilishwa kwa kuelezwa habari za Yesu mpaka hizo habari za Yesu ziingie ndani ya huyu mtakatifu, awe ameelewa kwa undani habari za Yesu. Zimemshika habari za Yesu. Mtakatifu ajue habari za Yesu. Wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu miaka 3.5. Walikuwa naye, walimuona, walitembea. Yesu alifundisha mchana na usiku. Yeye alikuwa lecturer anayefundisha mchana na usiku. Kama ni shule ya Biblia, Yesu alifundisha masaa yote. Kwa hiyo miaka 3.5.
Alikuwa anafundisha usiku akilala anafundisha, akiamka asubuhi anafundisha, wakitembea yuko kwenye lecture anatoa masomo. Si ni kweli jamani? Wakiwa kwenye boti anatoa masomo, wakiwa wanakula masuke njiani, hayo ni mafundisho tu. Wakiingia sijui kwa nani, ni mafundisho. Alikuwa anafundisha, anafundisha. Lakini unasoma Biblia unashangaa jinsi ambavyo Yesu aliwafundisha mitume kwa miaka 3.5 na kuwaeleza wazi wazi, lakini bado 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 hawakuwa naye sawa sawa. Siku nyingine anawaambia, mnajua mimi nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Ala, sio unamwangalia huyu bwana vipi? Wewe unatembea juu ya maji unazungumzia tena masuala ya kufa. Wewe unayefufua mtoto wa nani wa Naini kule, unafufua Lazaro, unazungumzia mambo ya kufa. Anawaeleza mambo yatakavyokuwa yote. Ninao uwezo wa kutoa uhai wangu na ninao uwezo wa kuutoa tena. Yaani nataka wamuelewe jinsi alivyo na uwezo na mamlaka. Haleluya. Anataka hiyo iingie ndani yao kwamba ndani ya Yesu hapo ni mwisho wa mambo yote. Lakini hawamuelewi. Mpaka siku moja Petro akakosea. Akamwambia, wewe mzee, acha kuwazawaza mambo ya kufa. Sasa wewe tunakutegemea tunawazawaza kufa. Yesu akamwambia, wewe rudi nyuma, una shetani, wewe wazi yaliyo ya Mungu. Yaani alikuwa Petro anashangaza, wewe unakaa kila saa unawaza kufa kufa. Na tunakuona sisi tumekwisha kutegemea wewe. Haleluya. Lakini Yesu akafanya nini jamani? Akafa. Na alipokufa, unajua kifo kinaonekana mtu akishakufa, hata kama alieleza mambo gani, lakini akifa basi. Sasa hapo lazima tuangalie ukurasa mwingine. Si sawa jamani? Maana sasa hatuna story ya mtu huyo tena. Akishakufa tunatamani kusikia kutoka kwake, tunatamani kuona kutoka kwake. Lakini sasa amefanya nini? Amekufa. Hata wanafunzi wakawa na wasiwasi. Narudia tena, kumbuka miaka 3.5 amejifafanua jinsi alivyo, amejieleza jinsi alivyo, na sio tu kueleza, inaandika katika kutenda kwa namna ambayo hakuna kitu kilimzuia huyu Yesu. Lakini nia yake yote ni wanafunzi wamtambue, waelewe. Kukamilishwa kwa mtakatifu, wewe unanisikia, ni kumjua huyu Yesu Kristo, kumjua sawasawa kwenye maisha yako. Haleluya. Biblia inasema siku ya kwanza, ya pili, ya tatu Yesu akafanya nini? Akafufuka. Kuna mahali panasema wanawake, kuna mahali panasema mwanamke mmoja. Iko sawa tu, haina shida hiyo. Kuna mahali panasema wanawake walienda kaburini kuupaka mwili wa nani? Hawa mama, mimi nashangaa. Yesu alisema atafufuka siku ya tatu. Wamama wanaenda siku ya tatu kupaka mwili wa Yesu nini? Unaona vinapishana eh? Wamama mpo? Mlipishana na Yesu mwanzoni kabisa. Maana Yesu anasema mimi nitafufuka siku ya ngapi? Nyinyi mnachukua mafuta kwenda kuupaka mwili wake ili aendelee kukaa wapi? Kaburini. Kwa kweli mlipaswa mshtakiwe kwa kweli. Unaona ile kufikiri huyu Yesu anaweza akafufuka kutoka kwa wafu haikuwa ndani sana. Haikuwa ndani. Yaani ilikuwa ni kama unasikia sikia tu atafufuka, atafufuka. Ngoja tuone. Ngoja tuone. Amekufa wamemzika Amezikwa kabisa Amezikwa Yule alikuwa anatembea kwenye maji, yule aliyefufua Lazaro, aliyefufua mwana wa Naini, yule yule. Aliyemuinua yule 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 aliyesema, alisemaje lakini? Alisema siku ya tatu utafufuka. Hiyo haiwezekani. Kufa amekufa tunakubali. Kufufuka siku ya tatu haiwezekani. Wamama wa chama chao haraka haraka. Unajua mama wanakuwa na haraka sana. Chama chao haraka haraka tu, kikaa mchezo tu wanaweza kukupita. Kaweka mafuta hao. Safari ya wapi? Kaburini. Kwenda kuupaka mafuta mwili wa nani? Walipofika kule wakamkuta Yesu hayupo. Wakapewa habari, nendeni. Malaika akamwambia hapa hayupo, msimtafute aliye hai kwa nani? Kwa wafu. Kawaambieni wanafunzi wake watangulie mkutano naye wapi? Galilaya. Wakarudi wale wamama kwa furaha na hofu, wakawakuta wanafunzi wakawaambia, imeandikwa hivi, hata Petro hakufanya nini? Hakuamini. Na mimi nashangaa Petro Aliyekaa darasani miaka 3.5. Wewe mwenzangu unayesoma hapa miezi 2.5 3, inabidi ukaze msuli sana wa kuamini. Inabidi ukaze sana msuli, yaani vinginevyo utatoka nje ya safari hii. Petro hakuamini, hakusadiki yale waliyomwambia. Maandiko yanasema akakimbia, kwenye Luka anasema akakimbia akaenda kaburini, akafika akaona sanda na vitambaa, akashangaa. Petro katika Luka inasema hivi, akashangaa tu Petro anaangalia vitambaa, lakini anaona mbona kama haonekani. Akarudi, lakini kwa hofu, hana uhakika. Biblia inasema katika kitabu hicho cha Luka hicho hicho, ile sura ya 24, muda wangu sio rafiki kwa leo, nataka niweke msingi huo ili tujue pointi namba 1, ili kuwakamilisha watakatifu ni kumjua nani? Yesu. Hiyo ndio pointi yangu ya kwanza. Imeandikwa katika kitabu cha Luka ile sura ya 20 ngapi? 24. Kleopa na mwenzake wanarudi wana maelezo ya kwamba leo kumetokea maajabu, leo asubuhi asubuhi tumesikia ajabu, kuna wamama wameenda kaburini huko, hicho wanasema wametokewa sijui na malaika na Yesu ametokea. Sasa Yesu akaona tu sasa ngoja niamue tu, maana nimeeleza hawanielewi, ngoja nijiunge na hawa jamaa. Akajiunga na wale jamaa, akauliza, jamani, mnaongea nini njiani, mbona mnasemezana semezana na sielewi yale mnaozungumza? Wakamwambia, wewe ni mgeni nini? Mgeni katika mji huu. Sasa kwa nini? Hujui mambo yaliyotokea? Wewe hauko hapa Tazengwa, hujui kitu kilichotokea. Yaani ile jambo ilikuwa ni ya historia, kila mtu anajua. Yesu akamwambia, sijui ni nini. Akamwambia, si yule Yesu wa Nazareti tuliyemtegemea sana, yule mtu kama angetufaa. Ukisoma hiyo mistari imeandikwa namna hiyo. Biblia inasema wakafumbwa macho yao, akaanza kuwaeleza, ninyi ni watu wenye mioyo migumu, msioamini habari zilizoandikwa katika Torati, katika Zaburi na manabii, ya kwamba Kristo Yesu atateswa na siku ya tatu atafufuka. Hii ni kitu iko wazi, kwa nini nyinyi hamuelewi hiki kitu? Wale jamaa akamwambia, bwana, wakaona msikiliza, wanamsikiliza, kajua jua kama hivi kasaizi kakaka anataka kuingia na hawamjui yule jamani wa wapi. Akawa anataka kuendelea, wakawa wahisani, kwa bwana, muda umeenda, si ukaribie tu kwetu tuwe wote. Yesu akawa muungwana, akaenda nyumbani kwa wale jamaa. Walipokaa akachukua mkate akaumega, wakafumbuliwa, akasema ni yule yule, akachomoka akaenda. Kusudi alitaka wajue ni yeye. Mungu wetu apewe sifa. Wakakimbia wajamaa wakarudi Yerusalemu, na ilikuwa ni mwendo wa masaa mangapi? Mawili. Hebu nisikilizie hiyo habari. Mwendo wa masaa mangapi? Watu wakishamjua Yesu, mwendo wa masaa hauwasumbui. Tunapata tu shida siku hizi, ni kama Yesu amewekwa pembeni kidogo. Wakati ule mimi nimeokoka, swala la kwenda kuhubiri wala sikuwa na muda wa kusubiri mtu. Naamini na watumishi wenzangu walikuwa hivyo hivyo. Husubiri mtu, kata mbuga, naenda mahali pana maili 25 ninaenda, wala sina wasiwasi, na najaribu kuona kuna kitu kimepungua siku hizi ndani yangu. Kwa sababu nilikuwa naenda, yani sisubiri, kwa sababu Yesu yuko ndani yangu. Ni kama Yesu atatoka, nataka nikawaeleze watu. Kwa hiyo mwendo wa kutembea kwa miguu wala ilikuwa shida kwangu, ilikuwa ni ya kawaida kabisa. Yaani hainisumbui. Sikiza, hawa jamaa walipojua ni Yesu wakabadilisha msimamo. Samaki hawakula na mkate, ni kurudi masaa mawili kwenda kuambia. Na jamani, sio kwa gari, kwa miguu. Masaa mangapi? Wale wa Efeso walipiga kelele Artemi ni mkuu masaa mangapi? Unaona, na hawa nao walimjua wa Efeso, walimjua Artemi wao, wakachochea masaa mawili. Na hawa nao walimjua huyu ni Yesu, hakuna kukaa hapa. Hapa tunakanyaga, turudi tukawaambie watu. Wakawakuta wanafunzi wakawaambia, jamani, imetutokea njiani, alikuwa anazungumza na sisi, tulikuwa tumefungwa macho, tulipomkaribisha nyumbani, kachukua mkate bwana kubariki, tukamuona, alafu ametoweka. Yale waliosema wale wanawake asubuhi, haya mambo ni sawa sawa. Wakawa wanashangaa shangaa. Ile Luka inasema akatokea katikati yao, akamwambia amani iwe kwenu. Haleluya. Alikuwa anataka ajidhihirishe kwao, wamtambue vizuri jinsi alivyo, ili wasiwe na mashaka kwamba yeye amekufa moja kwa moja, amekufa na amefufuka kutoka wafu. Kitu Ambacho hiyo ni historia ya ulimwengu mzima. Hakuna mtu alikufa akasema nitakufa na kufufuka. Kuna waliokufa wakafufuliwa kwa namna moja na baadaye wakafa, lakini Yesu alisema mimi nitakufa na nitafufuka kama yanenavyo maandiko. Akataka wamuelewe vizuri, wakamsikiliza, wakamwangalia, wakashangaa sana. Akawaeleza sasa, enendeni mpaka Yerusalemu, mtajazwa uwezo wa Roho Mtakatifu huko, halafu ninyi mtakuwa mashahidi wangu. Mashahidi yangu gani? Ya kwamba mmeniona na niko hai. Haleluya. Kuwakamilisha watakatifu ni kujua kitu fulani kwamba ukiwa na hivi basi una Yesu. Kama unaumwa wewe una Yesu. Ukipona ndio unasema haleluya, namshukuru Bwana, Bwana yuko pamoja nami, nina afya nzuri. Hata kama unagonjeka, wanasema Wakenya, hata kama unaumwa bado una Yesu. Kuna wengine hawataki. Nasema hata kama unaumwa bado una Yesu. Ukishaelewa hilo litakusaidia sana katika maisha yako ya kiroho. Itakusaidia sana kutembea na Yesu katika maisha yako. Kusudi la kwanza kumjua nani jamani? Yesu. Katika Yohana sura ya 17 mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ni huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliye mtuma. Yesu anawaambia wanafunzi na watu wake, uzima wa milele ni huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Haleluya. Huyu Paulo ambaye tumesoma katika kitabu cha Waefeso habari zake, huyu Paulo alifika mahali akamjua Yesu. Akamjua Yesu. Na hakuwa na mashaka baada ya kumjua Yesu Kristo. Na hakutaka kuwa na mashaka. Ndio maana anasema hivi, Mungu aliwatoa mitume, aliwatoa manabii, aliwatoa wainjilisti, aliwatoa wachungaji na walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Ukiendelea mstari wa 15 anasema, ili sisi tusio watoto wachanga tukitupwa na upepo na elimu huku na kule kwa hila, ujanja na udanganyifu wa wanadamu. Tutakuja kuangalia hivyo vitu katika semina yetu. Anawaonya Waefeso wawe na kumjua Yesu. Kumjua Yesu. Kumjua Yesu. Na hiyo imeanza tu katibu uliyemaliza muda wako na wachungaji. Sisi sasa tunaenda, umri unaenda, na wazee wa kina Samuel umri unaenda, wenzangu pia tunaenda umri. Hiki kizazi tukiwekeze Yesu. Hiki. Wazee mnafahamu nini? Nyinyi mnaenda na umri. Hiki kizazi hiki kimepoteza Yesu hiki. Hichi. Tukiondoka sisi tuliomalizia malizia kuingia kwenye uzee kuondoka, na wewe mzee, hiki kizazi kimepoteza Yesu. Hakijaelezwa Yesu sawa sawa. Kuna maelezo yanakwenda si sawa sawa na yanawayumbisha kwenye hichi kizazi. Kwa hiyo turudie kupandikiza mbegu ya Yesu ndani ya hichi kizazi, ili kinapokuwa imani yao iwe kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Hiki kizazi hiki, ninaangalia hata vijana wangu ambao sasa nao wamezaa watoto na watazama, naona hao wamepoteza, sio ile ambayo sisi tuliikuta masalia kwa wazee hawa tukaishika ikatusaidia kutusukuma mpaka hapa. Lakini kizazi hiki kinachokuwa kinahitaji tuwekeze Yesu tangu utoto. Haleluya. Ili ndani yao waone tunaye Yesu ambaye si wa kawaida. Paulo huyu alifika mahali akayaelewa hayo mambo. Ukisoma kwenye kitabu chake, kwenye waraka wake ule wa Wafilipi ile sura ya 3, anazungumzia mambo fulani pale, akianzia mstari wa 4 na wa 5. Anasema kwa haki ile inayopatikana kwa sheria sikuwa na hatia. Nilikuwa Mwisraeli, Mwibrania, kabila la Benjamini, nilitahiriwa siku ya 8, kwa habari ya Torati sikuwa na hatia, ni Farisayo wa Mafarisayo. Yaani anajieleza vile alivyokuwa. Lakini anapofika mstari wa 7 anasema hivi, na yahesabu mambo yote kuwa kama hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua nani? Yesu. Yale mambo mengine yote kwamba nilikuwa Farisayo, sijui ni mzaliwa wa kwanza, sijui nilifaa hivi, sina hatia. Anasema yale mambo yote ninayahesabu kuwa hasara kwa ajili Ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua nani? Yesu. Ukirudi kwenye maisha ya Paulo utakuta alishawahi kuvunjikiwa na jahazi akiwa safarini. Utakuta Paulo alishawahi kufungwa gerezani, sio mara moja. Kuna wakati alifungwa akiwa na Sila, usiku akamwomba Mungu, gereza likafunguka wakatoka. Wakati mwingine alichukuliwa kama mfungwa na wafungwa wengine. Mara kadhaa amepata mapigo, hayakumfanya yale mapigo aseme Yesu hayupo, sasa hivi sina Yesu. Kuna wakati mpaka akiwa na vifungo anawahubiria watu, anasema ila msiwe kama mimi, yaani kwenye hivi vifungo, lakini mumpate Yesu kwenye maisha yao. Yesu kwa Paulo alikuwa amemnywa. Hamu yangu kwenye semina hii, Yesu Kristo umnywe kabisa ndani yako. Alafu Paulo anaendelea anasema, naam, zaidi ya mambo yale yote yaliyokuwa faida kwangu, yote yaliyokuwa faida kwangu ninayahesabu kuwa kama mavi kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Kristo. Alifundisha hiyo hata kama ukwenda shule, ulifeli darasa la pili au hujawahi kuona mlango wa shule, lakini unajua mavi jinsi yalivyo. Sasa Paulo alisema mambo mengine yote kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Kwa ajili ya Yesu, ili arahisishe somo lake, anasema mengine yote yaliyokuwa faida kwangu yote na yahesabu kuwa kama dash. Yaani chochote unachokiona kinafaa, ukikiangalia mavi, Yesu hapo. Haleluya. Yaani kama ni msichana, kijana na kubabaisha, mavi hayo, Yesu yuko hapo. Yaani hiyo unafika mahali unaelewa. Anasema nilihesabu mambo yote kuwa kama dash dash kwa ajili ya nani jamani? Kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo inapaswa turudishe ile hamu ya kuwa na Yesu katika maisha yetu. Inapaswa turudishe lile tumaini letu kwa nani jamani? Kwa Yesu. Kwa Yesu. Tukifundishwa, tufundishwe habari za Yesu. Ukisoma Mitume, soma Matendo ya Mitume sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka mwisho. Soma tu habari zao. Walikuwa wakihubiri, hata mahubiri yao walikuwa wanahubiri habari za nani? Za Yesu. Kama watataja msalaba, watataja kifo chake, wataelezea hivyo, wanamuelezea nani? Yesu. Mpaka Mafarisayo wakamwambia, ninyi mmeijaza Yerusalemu yote mafundisho yenu. Baadaye wakaona itoshi, tunataka mtuletee hatia mnataka mtuletee hukumu ya ile damu ya yule mtu. Yaani walikuwa wanamtaja Yesu mpaka watu wanasikia vibaya. Tutamaliza hapo leo dakika 5 zinazokuja. Si sawa? Si sawa jamani? Ili tunaendelea usiku pia kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Hawa watakatifu kuwakamilisha ni kuwaeleza habari za Yesu. Yaani tunapoeleza habari za Yesu zinaingia ndani yao, wanaelewa kwamba Yesu ni nani. Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu alikufa kwa ajili yako. Ulikuwa wewe unaenda jehanamu mzima mzima, lakini Yesu akayatoa maisha yake. Imeandikwa kwenye Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Naye alituokoa kutoka nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa huyo Yesu Kristo tuna ukombozi, yaani masamaha ya nini? Ya dhambi. Tunamuona Yesu ndiye aliyebeba dhambi zetu. Tunamuona Yesu ndiye aliyekubali kuchukua dhamana ya maisha yangu.
Amina.
Haleluya. Tunaendelea kujua ya kwamba mimi nilizaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, sikuzaliwa kwa fedha, sikuokolewa kwa dhahabu, isipokuwa kwa damu ya Yesu Kristo isiyo na ila wala waa. Haleluya. Yaani tunaanza kuelewa hicho ndio kilichotuzaa. Tukifika hapo tukaelewa, na ninyi mkaendelea kuelewa hivyo tunavyoelewa, Hata siku zinapokuja za imani hizi za mchanganyiko haziwezi kukutoa. Paulo kule mbele anasema kwa hila za watu, kwa ujanja na udanganyifu. Tutaangalia leo kuna upepo unavuma huku na kule, ambao ndio maana naangalia kizazi cha leo, sehemu kubwa ni masalio, masalio wamebaki wanaelewa Yesu, lakini siku hizi watu hawahubiriwi sana Yesu. Tukiangalia kwenye maruninga, tukiangalia kwenye mikutano mbalimbali, watu wanahubiriwa maji, maji, maji yamechukua nafasi ya kwanza, maji ya upako, maji ya baraka. Na tunaona Wakristo wa makanisa ya kuokoka wanakimbia, wanaenda kununua nini? Maji ya baraka. Unaangalia ni kwa sababu gani Yesu tena amewekwa pembeni, haelezewi. Watu wanaelezea habari za nini? Za maji. Wakati Yesu mwenyewe ukimjua sawasawa, yeye alisema mimi ni maji yaliyo hai. Ukishamjua huyo, hutakuwa mshamba wa kwenda kununua maji ya Kilimanjaro. Hutakuwa mjinga wa kwenda kuuziwa maji ya kutoka mfereji wa wapi? Wa Wami. Sasa unapoona watu wanakimbilia kwa makundi wanaenda kununua maji, ndipo moyo wangu unaposema, Bwana, tusaidie turudi tuwahubirie watu habari ya Yesu. Tueleze hichi kizazi kinachokuwa habari za nani? Za Yesu, kwa sababu Yesu ndiyo maji yaliyo, na alisema anayetaka kunywa maji na aje anywe bure, wala sio kwa shilingi 100,000, hapana, bure. Lakini hebu angalia leo vizazi vinavyofundishwa, watoto wanavyokuwa, Wakristo wanavyodanganyika kukimbilia mambo ya ajabu. Wanamwacha Yesu mwenyewe aliye hai, wanakwenda kununua maji ambayo yanatoka tu kwenye mitambo tu hapa duniani. Wengine wanakimbilia kwenda kununua nini jamani? Vitambaa. Mtu anang'ang'ana na kitambaa cha upako, kitambaa cha upako. Wakati Petro hapa alipoenda kaburini alikuta vitambaa na sanda. Maana yake Yesu alipofufuka, vitambaa vyote na sanda aliviacha, alibaki Yesu kama alivyo mwenyewe. Sasa sisi ambao Mungu ametupa neema na watumishi wenzangu kubeba injili iliyo ya kweli, ndio wakati wa kuihubiri sasa. Ndio wakati wa kuambia watu, maana tukinyamaza uovu utachukua nafasi kubwa. Mimi nakumbuka wakati tumeokoka, nyimbo ambazo tulikuwa tunaimba, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Haleluya, tuma balozi wa Yesu. Haleluya, tuma balozi wa Yesu. Haleluya, tuma balozi wa Yesu. Tuma balozi wa Yesu wa Injili. Yende mbele Injili, yende mbele, yende mbele Injili ya Yesu, yende mbele. Ninamjua aliye mwamba, aliyetuokoa ni Bwana Yesu. Leo hizo nyimbo hazipo. Telemuka, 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 telemuka. Haya, tusimame tumalizie hapo.